Kwanza yule Mtanzania ambaye anayewatazama sasa hivi na mtu ambaye yupo nje ya Tanzania aweze kufahamu tunazungumza na nani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Evans Steven. Ni kiongozi na mfanyabiashara kutoka kampuni ya BF Suma.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana.
Okay, sawa. Kwa majina naitwa Mr. Dennis.
Sogea kipaza kidogo, mbona kusikia kwa tabu sana.
Kwa majina naitwa Mr. Dennis. Ni kiongozi kampuni ya BF Suma, pia ni msambazaji wa bidhaa za BF Suma.
Okay.
Yes.
BF Suma ni nini? Tuanzie hapo kwanza, na imeanza mwaka gani?
Okay. Sawa. BF Suma ni kirefu cha maneno yafuatayo.
Ndio.
Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Ni kampuni ambayo imeanza rasmi 1993 Hong Kong, China, lakini imefika Afrika 2006 nchi ya Benin, na Tanzania rasmi ilifika 2014. Kwa mpaka hivi sasa inaelekea mwaka wa 11. Yes.
Inajihusisha na nini?
Inajihusisha na tafiti dhidi ya maradhi ambayo sio ya kuambukiza, kwa mantiki ya kuwa inazalisha virutubisho tiba ambavyo anaweza akatumia mtu mwenye changamoto kwa ajili ya kutatua au akatumia mtu ambaye anahitaji kujilinda.
Ndio.
Kwa hiyo imejikita zaidi kwenye afya, lakini pia imefika Afrika kwa ajili ya kuja kuinua na kusaidia vijana kwenye swala la uchumi. Kwa maana ina malengo mawili, afya pamoja na biashara.
Naona kitu kinaitwa mpango mzima.
Ndio.
Ni nini?
Ni nini?
Okay, Okay.
Ni kampeni, ni nini? Karibu sana.
Sasa ukizungumzia BF Suma, namna ambavyo imeweka utaratibu katika usambazaji wa bidhaa zake, imeruhusu kila raia, kila mwananchi katika nchi hiyo ambayo BF Suma ipo. Imetoa nafasi ya huyo mtu kuweza kujisajili na kuwa msambazaji huru. Kwa mantiki hiyo, BF Suma ni timu ndani, no, mpango mzima ni timu ndani ya BF Suma. Ambapo kuna mtu mmoja alijisajili, baada ya kujisajili akatengeneza organization ya watu. Kwa hiyo ikawa ni timu kubwa ya wanachama wengi ambao wana shabaha moja ya kusambaza bidhaa. Ndio.
Okay. Happiness Mafuru, umesikia huko?
Nimesikia.